Naam, hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika ndani ya dimba la New Amaan Complex huko Zanzibar, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba leo waliwakabili matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani wanalambalamba, mechi ambayo ilianza majira saa 2:30 za usiku, mechi ambayo ilikuwa ni nzuri kwelikweli, lakini ilikuwa ni ngumu kwa upande wa matajiri wa jiji la Dar es Salaam katika mechi hii ya dabi, ambapo tunaona wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa tena kuibuka na alama tatu mbele ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Sports Club, ambapo Simba wamejishindia mabao mawili kwelikweli, goli la kwanza likifungwa na Ateba na goli la pili likifungwa na Fabrice Luamba Ngoma, hatimaye na kuwaweka Simba katika nafasi nzuri ya kujipatia alama tatu. Simba mpaka sasa hivi wanaenda kujiweka nafasi nzuri, wanakwambia ubingwa ligi kuu ya NBC Premier League wanaohitaji, lakini Simba wanaonekana kuinuka upya, wanaonekana kuamka upya licha kwamba msimu uliopita hawakuwa vizuri, lakini sasa hivi wanaonekana Simba kuzaliwa upya kwa hiki ambacho wameweza kukifanya mbele ya Azam Sports Club. Wameonyesha jinsi kikosi chao kilivyo kizuri, na katika usajili ambao wameufanya basi Simba hawajabahatisha, wamesajili wachezaji vizuri, bila kumsahau Ateba ni mchezaji ambaye amekuwa akitoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ilikuwa ni ngumu, lakini hatimaye wamefanikiwa kuzikusanya alama tatu kabisa. Unadhani makosa alikuwa wapi kwa upande wa matajiri wa jiji la Dar es Salaam, ikiwa Faisal yupo lakini ameshindwa kufanya mipango, ameshindwa kuwafunga Simba? Lakini pia tunaona Azam wamefanya usajili lakini bado mbinu zao zote zimefeli mbele ya Simba Sports Club, lakini Simba yeye ndio ameweza kufanikiwa kujichukulia alama tatu. Unadhani makosa yalikuwa wapi kwa upande wa Azam Sports Club, wanafeli wapi? Lakini pia ubora wa Simba unadhani ulikuwa wapi, na Simba inabidi waendelee kuboresha wapi kwa jinsi ambavyo wanaendelea kuwa moto kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League, kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza na kuibuka na ushindi? Ndio hiki pia ambacho wameweza kufanya katika siku hii ya leo. Unadhani Simba inabidi waendelee kuongeza ubora sehemu gani na warekebisha sehemu gani ili Simba iendelee kuwa ya moto mpaka sasa hivi? Kutokana na ushindi huu ambao Simba wameweza kupata katika siku hii ya leo, Simba kwenye upande wa kuwania mbio za kuwania ubingwa wa kombe la ligi kuu ya NBC Premier League mpaka sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba wamecheza mechi tatu mpaka sasa hivi na wamefunga magoli 9, lakini hawajaruhusu goli hata moja na wana pointi zao 9. Simba Sports Club wamefunga magoli 9 na wana pointi zao 9, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wamecheza mechi tatu. Lakini tunaona matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Sports Club wao tunaona wamecheza michezo mitano lakini wameshinda magoli 5 na wana pointi zao 8, na mechi ya leo pia wamepoteza. Tunaona Azam Sports Club bado wana wakati mgumu sana, wana wakati ambao sio mzuri kabisa mpaka sasa hivi kwenye mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League ambao wanaongoza ligi mpaka sasa hivi ni Singida Black Stars ambao wapo juu kabisa wakiwa na pointi zao 12. Hawa ndio wanaongoza ligi mpaka sasa hivi kutokana na michezo yao mingi ambao wameweza kucheza michezo minne, ndio maana wana pointi nyingi sana. Hao ndio wanaongoza ligi mpaka sasa hivi, lakini Simba anaonekana kwa moto katika pointi hizo ambazo ameweza kuzipata. Bado Simba anaendelea kujiweka katika nafasi nzuri kabisa kwenye mbio hizi za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Simba ilikatiwa tamaa sana na walio wengi kwamba Simba haina maajabu, haina chochote, lakini pia hata kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, mashabiki wengine pia walijikatia tamaa wakiona kwamba Simba haiwezi kufanya chochote, lakini Simba mpaka sasa hivi inaonekana kuamka upya na kujipanga upya kwa jinsi ambavyo wameendelea kuwa na kishindo kikubwa kwelikweli kuzishikisha adabu timu mbalimbali, hasa katika kitu hiki ambacho wamekifanya katika siku hii ya leo. Unadhani Simba waboreshe wapi na warekebishe wapi? Lakini Azam pia waboreshe wapi na warekebishe wapi? Azam amekuwa akifungwa sana mara kwa mara kila anapocheza na Simba. Unadhani Azam inabidi aboreshe wapi ili aendelee kuwa bora na uzembe huo ambao anaofanya aachane nao? Hebu tumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako, tudondoshe maoni yako hapo, nasi tutakachokifanya tutayapitia.